Habari za saizi wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Vimbwanga Comedy. Leo tuko na Bwana Kwembe ili tuweze kupata mahojiano naye kuhusiana na sanaa yake, alianza lini, vipi changamoto anazokutana nazo katika swala zima la tasnia ya comedy au vimbwanga au sanaa ya maigizo au stand up comedy. Tungependa kwanza kujua historia yake. Kwanza tumuulize anaitwa nani kwa jina.
Kwa jina naitwa Emmanuel Laurent, jina langu la maarufu kabisa la kawaida, lakini jina la sanaa naitwa Vimbwanga Comedy, jina lingine zaidi naitwa Vikwembe.
Ndio,
Nakusikiza.
ndio. Sawa, tungependa haswa kujua au ndugu watazamaji wangependa kujua au kutambua ni historia yako hii au ulianza lini sanaa ya kuchekesha? Ulianza lini na ni lini hasa ulianza sanaa ya kuchekesha? Ulianzia wapi? Nini changamoto unazokutana nazo? Vipi malengo yako ni yapi katika sanaa? Na vipi unaonaje sanaa sasa hivi, mwelekeo wa sanaa inapoelekea, na vipi mafanikio yapo au kuna changamoto? Karibu.
Mimi sanaa yangu nimeanza toka 2010 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Na sasa hivi changamoto ya sanaa, changamoto ndogo ndogo zilizopo, lakini najua nitaziweka vizuri na nawashukuru sana mashabiki sana ambao wananisupport mpaka sasa hivi nimefikia hapa, namshukuru Mungu zaidi.
Hmm. Soko lako kubwa huwa ni wapi? Ni kwenye kumbi za starehe au ni kuna huwa unaandaa matamasha au tungependa kujua yani sanaa yako wewe huwa unaibrand au unaiuza, yani unaitangaza vipi, wapi wateja wako wengi wako wapi? Maana siku hizi kuna mambo ya mtandaoni, YouTube channel. Mara nyingi huwa wewe wapi sana unaweza ukatrend au unapatikana wapi au mashabiki ambao labda walikuwa wakutambui wakitaka waweze kufuatilia sanaa yako wafanye nini au waende katika chaneli gani kwa jina la chaneli yako, au tungependa kuwatambulisha wa mashabiki.
Mimi kunipata, mnanipata kwa YouTube channel yangu Vimbwanga Comedy TV. Ukiingia tena kwenye Instagram Vimbwanga Comedy TV, kwa hiyo mnanipata kwa mkiandika tu Vimbwanga Comedy TV mnanipata.
Changamoto unazokutana nazo katika tasnia ya kuigiza, labda kuna changamoto gani ambazo unakumbana nazo? Maana hakuna kazi ambayo haina changamoto.
Changamoto nyingi nazipata, unaweza ukaenda location, ukaenda kushuti, kuna wengine baadhi hawajafika kwenye eneo tukio, kwa hiyo tukagairisha sehemu ya kushuti.
Ndio. Ndio.
Ndio changamoto ndogo.
Ndio. Na vipi kuhusiana na swala zima la maandalizi labda ya sanaa yenyewe, labda tukio, sini, labda je, huwa unatunga mwenyewe vile visa au unashirikiana na watu ambao uko nao katika crew yako?
Mimi kikubwa zaidi nakuwa na script kila kitu mimi nashughulika mwenyewe kila kitu, story kila kitu nashughulika mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nampa mtu script tu anaifanyia kazi.
Na una vijana labda ambao labda ni vijana wako permanent, au unapotaka kuwa na story, unapopata story fulani huwa unachagua una kodi au unachukua watu wenye weledi na hiyo tasnia?
Na kikundi ambacho kinaitwa Star X Group ambao ndio kikundi changu kingine kikundi hiki ambao tunashirikiana kama wao kama kikundi ambao tunasapotiana kwenye kuigiza sanaa.
Okay. Ndio, ndio, ndio. Ulituambia kwamba una muda gani katika swala zima la uigizaji?
Na mpaka sasa hivi kama miaka 10, 2010 nimeanza sanaa.
Miaka 10. Ndio, ndio. Kuna kazi gani labda ambayo labda iko mbeleni unaweza tunatarajia tuipate au kuiachilia ambayo labda inaweza ikakonga mioyo ya wafuatiliaji wako?
Wakae tayari kufuatilia channel yangu ya YouTube na kitu kipi ambacho kinakuja muda sio mrefu soon kinakaribia kufika. Kwa hiyo wakae attention kufuatilia tu channel yangu ya Vimbwanga Comedy TV.
Ningependa kukuuliza au kukuhoji kuhusiana na masuala mazima yanayokuhusu wewe binafsi. Je, labda katika upande wa mahusiano umebahatika una mke au una familia?
Mke sijawahi kubahatika bwana kuwa na mke bado.
Ndio.
Lakini Mungu akipenda nitakuwa na mke baadaye.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Labda yani makao makuu yenu ni wapi, labda mtu akitaka kuwapata, pengine labda nafikiri kulingana na tasnia yako au tasnia yenu, mtu anaweza akawa na tafrija akahitaji labda kuja kupata huduma yenu ya vichekesho. Je, huduma hiyo huwa mnatoa au mnaweza mkashiriki pamoja katika shughuli kama hizo, labda katika kumbi za starehe, katika kumbi za sherehe?
Nashukuru na bahati nzuri mimi nafanyaga kila kumbi tofauti tofauti, nafanyaga sana stand comedy.
Ndio.
Na matamasha mengi ambayo nimeenda kufanya stand comedy na kusherehesha tu pale eneo lile la tukio.
Yes. Ndio.
Na kama ukitaka kunipata zaidi unaweza ukanifollow nini Instagram au YouTube vile ukanifollow kwa nini ukasubscribe na ukashare vitu vya tofauti na ukaniachia comment, utanipata mimi vyote nitapata nitakueleza.
Ndio. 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 Unaelezea nini juu ya maslahi ambayo labda yanapatikana baada ya kufanya online au kuposti au kutuma bidhaa yako ambayo labda tayari umeshaiandaa? Je, kuna maslahi yanaridhisha au bado kuna changamoto?
Maslahi, changamoto zipo na maslahi yapo.
Ndio.
Maslahi yapo, changamoto zipo.
Unawaambia nini watu ambao wanatamani kuwa kama wewe au wanatamani kuanzisha kikundi cha uchekeshaji kama hivyo? Wanapenda au wanatamani kesho waje kuwa kama wewe, unawaambia nini?
Mimi nachokuambia kwanza, cha kwanza, kama ukioma kama mtu mwenye kikundi asikate tamaa kwenye kikundi chake, anatakiwa pambane. Maisha ni kupambana, sio kukata tamaa.
Ndio.
Na kama mtu anataka kujiunga na kikundi chetu, basi kama nilivyokuambia, aingie YouTube anitafute, aingie Facebook anitafute, aingie na Instagram anitafute, kwa jina hilo hilo atanipata.
Ndio. Sawa sawa. Nashukuru, nafikiri sina mengi zaidi ya hayo, wapenzi watazamaji. Leo tulikuwa Kibamba, tumemtembelea Bwana Kwembe ambaye ana kikundi cha sanaa ya uchekeshaji na tumesikia mengi kutoka kwake. Nafikiri siku nyingine tena tutapata wasaa wa kuwa naye, tuongee naye mengi zaidi. Asanteni.